Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, saa chache tu baada ya aliyekuwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza kuweza kuondolewa kama gavana wa kaunti hiyo sasa, na baadaye akaweza kuapishwa Isaac Mutuma kama gavana wa kaunti ya Meru. Sasa Kawira Mwangaza alitangaza kujiondoa ndani ya chama cha UDA, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda wiki ijayo gavana Kawira Mwangaza atakuwa anazindua chama chake rasmi. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa gavana Kawira Mwangaza baada ya kushindwa ama mbinu zake kuweza kugonga mwamba, sasa atakuwa anatafuta tena mbinu nyingine ya kuweza kujipenyesha kisiasa pale. Na taarifa za kuaminika ni kwamba Kawira Mwangaza ni rasmi kwamba amejiondoa ndani ya chama cha UDA, ambapo alikuwa ama kuna taarifa zilikuwa zinaenea kwamba Kawira huenda angetumia UDA kuweza kuwania kiti cha ugavana mwaka 2027, lakini sasa baada ya kufanyiwa ile impeachment ameweza kujiondoa ndani ya chama cha UDA. Mtazamaji, sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba je, ni sababu ipi ambayo imeweza kuchangia Kawira kuweza kujiondoa ndani ya UDA? Ama unafikiria kwamba huenda Rais William Ruto alishindwa kutekeleza majukumu yake kuweza kumuokoa gavana Kawira Mwangaza, ndio maana ameamua kujiondoa ndani ya UDA? Na unafikiria kwamba Kawira kujiondoa UDA kutaweza kuathiri Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya, hasa kaunti ya Meru, ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani?